Hii ni live moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kualike Mtanzania mwenzangu kwenda kushuhudia mechi ya kukata na shoka Tanzania Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes, mechi ambayo ni ya marudiano baada ya mechi ya kwanza ambapo Tanzania alikuwa ni mgeni katika dimba la Ismaily pale nchini Misri, hivyo kufanikiwa kuibuka kidedea katika mechi hiyo. Lakini leo basi anashuka tena dimbani akiwa ni mgeni katika dimba la Benjamin Mkapa na kumwalika Mganda. Ndani ya dakika 90 tutashuhudia je, ni nani anafanikiwa kuibuka kidedea katika mechi ya leo. Tanzania inakuwa ni mechi ya muhimu sana ambapo kama akishinda leo basi anajiweka katika nafasi nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba anafuzu kuelekea AFCON 2023 2024. Hivyo ni kwa mujibu wa kocha wa Taifa Stars, anasema amefanya mazoezi ya kutosha na ameandaa vijana katika hali ya juu sana kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Watanzania ni wengi wakiwa wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanasapoti timu yao, lakini pia makapteni wakiwa wamesisitiza na makocha kwamba leo ni lazima mtu aliye na kwa Mkapa hatoki mtu. Ndani ya dakika 90 nitakuwa nakuletea mtanange huu live kabisa kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa karibu na simu yako na kusubscribe katika channel yako pendwa ambayo itakuwa nakuletea mechi hii live kabisa. Sasa kabla hatujashuka dimbani, nikiwa tayari naona makocha wanaingia uwanjani, lakini pia vikosi navyo pia tayari vikiwa vinajiandaa kuingia kushuhudia katika dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Nikutoe tu wasiwasi kwamba tayari kikosi kimeshakamilika na vijana wamejitokeza wengi sana kuisapoti timu yao. Huku basi Uganda pia nao wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha wanaipa sapoti timu yao. Nikwambie tu katika kundi F mpaka hivi sasa Tanzania inashika nafasi ya pili huku Algeria ikiwa imeshika nafasi ya kwanza, lakini pia Nigeria ikiwa imeshika nafasi ya tatu, huku Uganda akiwa anashikilia mkia mpaka hivi sasa akiwa na pointi yake moja. Basi lakini pia nitakuletea ile listi ya vikosi vyote viwili kwamba ni nani anaanza na ni nani anakaa benchi, huku basi nikikuletea yale mazungumzo na story mbili tatu kabla tujaingia uwanjani ya makocha wa timu zote mbili kwamba vipi kuhusu mchezo wa leo, wakiwa wanategemea nini, lakini pia wakiwa wanazungumzia mchezo kwa ujumla. Basi nikuletee huyu hapa kocha wa Tanzania Taifa Stars ambaye ndiye mwenyeji wa mchezo huu Elben, akisema kwamba yes, mchezo ni mzuri ninavyouona utakavyokuwa, lakini pia tumefanya mazoezi ya kutosha. Nia yetu na malengo ni kuhakikisha kwamba tunafuzu kwenda AFCON. Hivyo nina uhakika kabisa na kikosi changu na maelekezo aliyowapata wachezaji kutoka kwa makocha na benchi la ufundi kwamba leo tunachokifanya ni wonders, kuhakikisha kwamba tunampiga Uganda kama tulivyompiga tukiwa ugenini. Basi hapa ni nyumbani, tunahakikisha kwamba hatoke. Lakini pia yuko kocha wa taifa la Uganda akisema kwamba yes, leo tuko ugenini, ninakijua kikosi kizuri cha Tanzania jinsi walivyo vizuri, lakini pia na sisi tumeyafanyia marekebisho ya makosa ambayo tuliyofanya katika mechi ya kwanza, hivyo tuna uhakika kushinda katika mchezo wa leo. Kama wao walivyoshinda wakiwa ugenini, basi na sisi tuna uwezo huu wa kushinda tukiwa ugenini. Lakini pia ninaye Captain Emmanuel Okwi ambaye alishawahi kucheza katika klabu za Tanzania mara nyingi sana, akisema kwamba yes, tumejiandaa vizuri na tuko tayari katika mtanange wale. Basi ninaona marefari wakiwa wanaingia uwanjani, kipenga kitalia muda wowote, lakini pia wachezaji wakiwa wameshajipanga kila mtu kwa nafasi yake ili kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Usilolijua tu ni kwamba Shabalala tayari ameitwa kwenye kikosi na namuona ameanza leo, lakini pia Shomari Kapombe show me the way ambaye alikuwa ameachwa katika kikosi cha kwanza, kocha ameona no, ni muhimu sana huyo mtu kuingia katika mchezo wa leo. Basi akina Mbwana Samatta, Simon Msuva ambaye alikuwa ni mfungaji wa goli la kwanza katika mechi ya kwanza ile, basi na yeye yupo leo, basi utawaona. Lakini Amini Omao, watu ni wengi, wachezaji wote wakiwa tayari wanaingia uwanjani kuhakikisha tunazipiga dakika 45 za kwanza kwa ushindi na za pili pia. Nikualike usikate tamaa, usiwe mbali na simu yako, endelea kutufuatilia ili kupata update zaidi za kila siku.